Naam. Bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimehappen hivi karibuni bwana ni kuhusiana na posti ambayo ameiweka MKALIWENU kupitia ukurasa wake wa Instagram ghafla tu out of nowhere, lakini inaonekana kabisa kwamba ni jambo ambalo limemkera au limemkuta MKALIWENU, ambapo kiukweli inaonekana kama vile imemgusa sana hii. Maana kupitia ukurasa wake wa Instagram ameamua kuposti, ameweka posti mbili. Posti ya kwanza ni posti ya kumuonyesha msanii HUSSEIN Machozi. MKALIWENU amemposti hapa HUSSEIN Machozi, alafu akaambatanisha na ujumbe mrefu kidogo kwenye caption pale kwa herufi kubwa kuonyesha kwamba yuko serious au anamaanisha anachokizungumza. Lakini pia hakuishia hapo, akaweka tena na video zote tuko nazo hapa. Kuwa nami mwanzo mpaka mwisho, na kama bado hujasubscribe hakikisha una subscribe ili usiwe unapitwa na update zote ambazo zina trend huko mitandaoni. Bwana, kitu ambacho kimehappen bwana, inaonekana kwamba kuna bifu zito sasa hivi linaendelea kati ya HUSSEIN Machozi na MKALIWENU. HUSSEIN Machozi ni msanii wa Bongo Flava hapa Tanzania wa muda mrefu sana, ni mmoja kati ya wasanii ambao alishatengeneza hiti nyingi sana, utaipenda. Kuna nyimbo yake ile ambayo aliimba kama anamwimbia msichana redioni, ilikuwa ni moja kati ya ngoma kali sana, na kipindi hicho sisi bado tulikuwa bado wadogo, lakini HUSSEIN Machozi alikuwa anafanya vizuri sana. Yaani ni moja kati ya wasanii ambao walifanya vizuri kutokana na sauti, kipaji na uwezo wake mkubwa wa kutunga nyimbo. Kwa hiyo ni msanii ambaye ana heshima kubwa tu hapa Tanzania, unaelewa? Yaani ni moja kati ya wale wasanii ambao tunawa respect, HUSSEIN Machozi na Maro. Ni moja kati ya wasanii ambao kuna kipindi walitupitisha katika nyakati fulani hivi katika maisha yetu, tunawakumbuka sana kwamba nyimbo zao zilituburudisha kwenye certain time of period katika maisha ya sisi ambao tumezaliwa mwaka 90 na kurudi nyuma. So HUSSEIN Machozi bwana anaishi nje ya nchi, haishi Tanzania, anaishi nje, na by the way ameoa, ana mke na ana watoto. Umeona? Ni msanii, ni mtu ambaye ni very respectable. Yaani ni mtu ambaye ana heshima, wa heshima, ana familia vizuri. Sasa hiki kitu ambacho amekuja kukiripoti MKALIWENU mtandaoni ni jambo ambalo limewaacha watu wengi sana hoi kwamba is it true, kwamba ni kweli au ni kiki au kuna project wanataka kufanya hivi karibuni au ni nini haswa ambacho kinaendelea kati ya MKALIWENU na HUSSEIN Machozi. Kwa mujibu wa MKALIWENU ameposti picha tatu za HUSSEIN alafu akaweka ujumbe hapa kwamba ni aje kakaangu HUSSEIN Machozi, akamtagi kabisa pale HUSSEIN Machozi 100, alafu akaandika kwamba naandika huu ujumbe kiustaarabu kabisa, wewe ni mkongwe na una heshima yako sana kwenye huu mziki wa Bongo Flava, tena umebahatika kupata mwanamke wa kizungu anakulea huko Ulaya, basi jaribu kurizika mkuu. Meseji zako unazomtumia demu wangu mimi ndo ninayesoma na ndio ninayezijibu, alafu eti ukija Tanzania utamletea macho matatu. Ka bro, wewe mshamba kweli, yani umeona kila demu wa Bongo anadanganyika kwa macho matatu. Sikutamani niandike hii hadharani, ila iwe funzo kwa wengine, jifunze kurizika na huyo uliye nayo bro, tena hadi umezaa naye lakini unatongoza mademu zetu eti kisa tu upo Ulaya unalelewa na demu wako ndo unahisi kila demu atadanganyika. Wengine sisi hatuna hela, tunajua nini tufanye mademu watupende. Kakaangu we tulia, ulelewe huko Ulaya, ulelewe huko Ulaya. Ukiendelea nitaposti utumbo wako na voice note zako. MKALIWENU akamalizia hapa kwa kuandika kwamba kukaa Ulaya sio kuwa na hela. Umeona bwana? Kwa hivyo ndivyo alivyoandika MKALIWENU. Kuna watu hapa wamekuja kucomment katika hiyo posti. Kwa mfano hapa Sudi Brown ameandika vita, afu kaka moja ya kucheka. Mr Pimbi akaandika kwamba MKALIWENU limwage tu, we voice note zake kama mbwai iwe mbwai, usimuonee huruma kunguni kama huyu. Umeona? Huyo ni Mr Pimbi ameandika hivyo. Mtu mwingine, watu wengi sana hapa wamekuja kucomment by the way. So ukachana hiyo posti ya MKALIWENU, kuna posti nyingine. Afu koja tumecheki, tumepita pia katika page ya HUSSEIN Machozi kutazama kama kuna chochote ambacho amerespond kuhusiana na kitu ambacho amekiandika MKALIWENU. Hatujakuta kiukweli. HUSSEIN ametulia kimya, amechill, yani hana papara. Okay, tukirudi sasa huku MKALIWENU bwana hakuishia hapo, akaendelea tena kuposti video.
Kuna video hapa ambayo video hii bwana kiukweli huku mwishoni imetuacha hoi kwa sababu MKALIWENU anaonekana kama vile alipaniki kiasi kwamba akawa mpaka ana kigugumizi. Nataka hapa umsikilize MKALIWENU moja kwa moja.
Eh bwana, nakuaje? No, sijui ni lakini imebidi niseme. Unajua bwana, kuna watu ambao ni washamba kweli. Brother, kuzaliwa Tanzania alafu kupata nafasi ya kwenda Ulaya haimaanishi kwamba ndio umemaliza. Brother, kuna watu wanaishi Bongo alafu wana maisha mazuri alafu hawafanyi show off, yani wanaishi tu, wana enjoy, yani wana enjoy tu brother. So ukiwa Ulaya ndio usimaanishi kwamba kila demu ukimwambia mimi niko Ulaya ndio kafikia anadanganyika brother. HUSSEIN Machozi bro, me I really respect you so much. Mimi nakuheshimu sana brother, nakuheshimu. Nimeanza kufuatilia, nimeanza kusikiza muziki wako tangu niko nursery sijui huko, niko nasoma. Umeona bwana? So kwa Ulaya haimaanishi ndio kwamba kila demu wa Bongo anayemtongoza anaweza akadanganyika. Alafu kama kutongoza tongoza, lakini usio unatongoza kwa makanyaga. Sijui MKALIWENU anakupa nini, sijui hivi na hivi, mimi nitakupa simu, sijui macho matatu nitakupa hela. Come on, fuck you bitch. Sasa okay, sasa mimi kama simpi kitu, wewe unajua mimi nampa nini kaka? Wewe wewe mzuri sana kwenye hela, lakini mzuri wa sita nyingine brother. Mimi Makonde huwezi jua, yani huwezi jua brother, huwezi jua nampa nini brother. Huwezi jua mimi nikipanda labda sishuki bro. Huwezi jua. Alafu unapotongoza, yani lile gentleman akitongoza, tongoza wewe, sio unatongoza demo alafu unakanyagia, huyu sijui ajichetua sana, sijui laana, sijui mimi niko come on bro. Ndio nini sasa? Yani ndio nini? Ndio nini? Ndio nini? Yani ndio nini? Alafu riziki kwa brother, umeona kila kijana wa Kitanzania ambaye kutoka maisha magumu ana dream ya kumiliki demu mzungu mwenye hela. Lakini unamiliki demu mzungu lakini sidhani kama ana hela. Kwa kumiliki demu mzungu, yani demu kumiliki demu mzungu ambaye hana hela ni sana kumiliki demu tu wa kirangi. Au Waarabu wa Magomeni wale, Waarabu wa Magomeni wale. Hana hata hela, rangi tu. Kwa hiyo bro, kumiliki mzungu sio kwamba ndio umemaliza bro, respect. Tongoza demu hivyo, alafu inafika hatua ya yani itafika hatua sasa mimi nitapost chat zako. Kwani itafika hatua mimi bwana nakuaje?
Yeah, so hivyo ndivyo MKALIWENU amemaliza kuzungumza na inaonyesha kwamba jamaa kweli amemfika shingoni kiasi kwamba ni mtu ambaye of course ana kigugumizi, lakini hapa kilizidi kutokana na gazabu, jazba, hasira na vitu vingine kama hivyo. So hicho ndio kitu ambacho kimetokea. Sasa ukiwa kama mdau hii, hebu tuambie wewe unahisi kwamba ni kweli anachokizungumza MKALIWENU au kuna kitu anataka kukifanya hivi karibuni? Maana MKALIWENU hakuishia hapo, akaendelea kuweka tena ujumbe mwingine hapa akasema kwamba huyu jamaa mshamba sana. Eti huyo mchekeshaji atakupa nini? Atakuchezea tu afu atakuacha. Sasa huu ndio utongozaji gani? Hicho ndio kitu ambacho amekiandika MKALIWENU. Kwa hiyo in short ni kwamba MKALIWENU anamlalamikia HUSSEIN Machozi ambaye yuko nje ya nchi, anaishi huko na familia yake, kwamba anamtongoza demo wake. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.